Haikufika wiki. Kama umemwambia ukweli, maana yake tuna uwezo wa miti yetu, dawa zetu kutatua changamoto ya maisha yetu kwa kiwango kikubwa. Lakini kwa sababu tunashindikizwa na roho mbaya, chuki, ubinafsi, kama mwalimu wa fulani alivyoniambia, T.R.Msigwa, tukikupa nafasi utakuwa bilionia, utakuwa ushikiki wewe. Maana yake tuko radhi tumpe mtu wa nje, tuache mtu wa kwetu, kwa sababu ya ubinafsi tu. Kasoma mpaka kapewa uprofesa wa kutunukiwa Marekani au sehemu nyingine, anaona mimi naitwa profesa lakini sijafikia hapa alipofika T.R.Msigwa. Kwa hiyo choyo chetu ndio kinachotumaliza Waafrika. Tusimlaumu bwana mkubwa Trump, kawafukuza watu katika taifa lake, lakini nyie si mna taifa lenu? Nyie si mna kwenu? Dr. Remmy Ongala anasema narudi nyumbani. Falsafa yake ni pana sana. Rudini nyumbani, mjenge kwenu, tumieni mali asili yenu. Ili bwawa lipo, mimi bado mdogo na sijazaliwa, lipo. Leo nina miaka kadhaa, lipo bado. Hali ya hapa, hata ndugu zangu wanalima hapa, wanalitumia bwawa hili kulima kwa kilimo kisichokuwa na tija, lakini wananufaika kwa kiwango wanachopata. Naona nyanya, naona mazao mengine hapa wanalima ndugu zangu hawa, naona midizi green ya kutosha. Waliosomea kilimo wako wapi? Kwa nini hapazalishwi hapa masaa 24 kwa maana mwaka mmoja, lakini mtu bado anazalisha taaluma zisizokuwa na tija kwenye jamii? Lengo la kuzungumza maneno haya ni mambo mawili tu. Jambo la kwanza, kuwafariji wa Afrika wenzangu, tusipoteze muda kulalamika. Kuchelewa kufika sio sababu ya kufanya ushindwe kufika unapotaka kwenda. Ni wewe mwenyewe tu kuamini kuwa huwezi, lakini ukiamini unaweza na ukachukua hatua madhubuti, Mungu anatia baraka zake pale, utafikia katika lengo. Mimi nawaza, nawezaje kuwahudumia sasa Waafrika waliokuwa wengi katika taifa langu? Kwa sababu kila kona natafutwa, kila dakika simu inaingia kutoka kila kona, kwa ndugu zangu wa Kenya, kwa ndugu zangu wa Kongomani na ndugu zangu wa South Africa ambao jana nimeona wakitembea na mabango wanalalamika. Msilalamike, tafuteni ufumbuzi. Kama hamna maarifa, watafuteni wenye maarifa. Kama hujafanikiwa, watafute waliofanikiwa. Kama hujapata, watafute waliopata, ili waweze kukushauri, waweze kukuongoza ufikie katika lengo. Hii ni nukta yangu ya kwanza katika mazungumzo yangu ya leo. Usipati tabu. Dhamira yangu ni kuwafariji ndugu zangu na kuambia inawezekana. Kuchelewa kufika sio sababu ya kufanya ushindwe kufika unapotaka kwenda. Mwanamuziki wa DRC ambaye napenda sana kumsikiliza anasema, kama ukunywa maji utakoga. Ndugu yangu uliopata bahati mbaya ukaambukizwa maambukizi ya virusi vinaosababisha kinga ya mwili kupoteza mwelekeo na magonjwa nyemelezi yakakuataki, jawabu ni 4A9. Inawezekana huipendi.